Tunalikumbuka sakata la aliyekuwa mbunge wa Kisesa ndugu Luhaga Mpina kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kwa msimu uliopita, lakini nitakuchezea video zote hapa mbili, moja ikimuonesha mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais mwaka huu akiweza kumwambia Luhaga Mpina kwamba arejee CCM, na video ya pili nitakuwekea namna ambavyo Luhaga Mpina ameweza kumjibu makamu huyo wa rais ambaye anagombea ndugu Nchimbi. Sasa tukianza na video ya kwanza ambaye Nchimbi amezungumza alipofika Kisesa wakati akiomba kura, amesema tu ya kwamba atampokea ndugu Mpina kwa mikono yote miwili, kwani CCM imekuwa na utaratibu wa kuweza kuwapokea wale watu ambao walikuwa wameshaondoka hata wakirejea kwa nafasi ya pili. Na video ya pili imemuonesha, nitakuwekea sauti yake hapo, ndugu Luhaga Mpina akiwa amesema ya kwamba yeye hayuko tayari kuweza kurejea Chama cha Mapinduzi kwa gharama yoyote ile, na yuko tayari kuweza kukipigania chama chake kipya cha ACT Wazalendo, na anaamini ya kwamba atakwenda kushinda uchaguzi huu wa urais kwa asilimia zaidi ya 70. Kwa hiyo je, wewe unaiona nafasi ya Mpina anaweza kushinda nafasi hiyo ya uongozi kwa asilimia zaidi ya hizo ambazo amezitaja? Lakini tuanze na sauti ya Nchimbi akimwambia ndugu Mpina arejee CCM, lakini nitakuwekea pia sauti ya Mpina baadaye, baada ya sauti ya Nchimbi ya kujibu tu ya kwamba hawezi kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi kwa gharama yoyote ile.
Hapa ndio anatoka Mpina eh? Ni hapa anatoka eh? Atakayepigia simu amwambie kaka yake mkubwa alipita hapa. Kaka yake mkubwa? Kaka yake mkubwa alipita hapa. Namwambieni asiponipigia kura, asiponipigia atakuwa amekosa adabu ya Kisukuma kabisa. Sawa eh? Maana nilipopita mara ya mwisho aliwaambia kwamba mimi kaka yake, mnakumbuka? Aliwaambia sio? Kwa hiyo mkumbusheni kwamba kaka yake alipita hapa na anasubiri akirudi tena anataka urudishe tena hiyo kadi ya chama chako kipya urudi CCM, sawa sawa? Na mimi nitapokea kadi yake mimi mwenyewe. Simtumi mtu yeyote. Kadi ya mdogo wangu Mpina nitaipokea mimi mwenyewe. Na nimeambiwa kuna ndugu yake mmoja ameenda naye chama kingine. Ni kweli? Ni kweli? Wako wengine wameenda? Hamna alienda, yuko mmoja nadhani. Ameenda wilaya nyingine huko eh? Sio hapa eh? Basi wote mimi nitakuja kuwapokea. Utaratibu wa CCM ukitoka alafu ukitoka
Na nazungumza na wenzangu kule, nisikia kule jimboni kwangu kule jana wanazungumza, oh, sijui Mpina rudi, sijui nyumbani, sijui rudi wapi. Nyumbani, nyumba ipi? Nilishasema mimi sitarudi CCM. Nimeondoka CCM, sitarudi CCM. Chama cha ACT Wazalendo kikitumia bilioni 10 kwenye uchaguzi huu, CCM inabidi watumie zaidi ya trilioni 1, na kwa kweli hawawezi kushinda uchaguzi huu. Hakuna tena wananchi wanaoweza kuvumilia. Unazungumza Mpina, Mpina rudi CCM, nirudi kufanya nini? Yaani kwa logic ipi? Nini kilichobadilika? Na wanazozungumza Mpina rudi rudi ndio hao waliokaa kwenye vikao wakaamua kuwafukuza wabunge wote wanaotetea matatizo, wanaotetea wananchi, wakafukuzwa ndani ya bunge. Alichokipata pale Kisesa ataendelea kusimulia katika maisha yake yote. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kile walichokifanya, kuonyesha kwamba wananchi tusichezewe kiasi hicho. Hivi mnawezaje kuchezewa kiasi kile? Watu wanawafanyia kila aina ya hila, wanawafanyia kila aina ya uonevu, halafu anafika pale anazungumza apewe kula. Halafu leo hii bila uoga wanaenda kuomba kula. Naomba mahakama inifungulie hiki kikwazo ili tukamalizane na hawa CCM.